Binafsi yangu mimi mwenyewe alikuwa hajawahi kunipita eti aende sehemu nyingine akanunue nini bidhaa ambayo mimi nauza hapa, hapana. Na akiwa anatoka kuelekea kwenye kazi zake, hata kama kapanda kwenye gari, lakini gari likifika hapo anashusha kioo kwanza, anatusalimia, jamani majirani, habari zenu. Ndivyo hivyo tulivyokuwa tunaishi naye.
Pole sana.
Asante.
Utamkumbuka kwa kitu gani jirani yako ambaye ametangulia?
Mimi namkumbuka kwa wema wake, kwa ucheshi wake, namkumbuka, tunamwombea Mungu amjalie aende salama mbele yake nyuma yangu.
Labda mtaani kwenu alikuwa anawaheshimisha kiasi gani, kwa sababu ni superstar ambaye amedumu kwenye tasnia ya filamu kwa muda mrefu na alikuwa akionekana mara kwa mara kwenye hizi bongo movie na tamthilia mbalimbali. Labda mtaani kwenu mtaa uliheshimika kwa kiasi gani kwa kuwepo kwa star wa movie hapa?
Na si kwa kweli mtaa wetu ulipata heshima kwa sababu tulikuwa wengine tunajua jua kwenye TV, lakini walikuwa wanakujaga hapa kufuata au kufanya fanya kazi huku, na sisi tulikuwa tunawaangalia live.
Pole. Jirani, mambo?
Poa.
Na wewe taarifa umeipataje ya jirani yako kutangulia mbele ya haki?
Taarifa, mimi siishi huku, mimi niko kwa ajili ya mihangaiko yangu. Mimi ni mfanyabiashara hapa, hiki ndio eneo changu, mimi mama ntilie. Kwa hiyo nilipofika hapa asubuhi ndo naona tu magari yamepaki hapa, sio kawaida. Magari kwa huwa yanapaki, lakini kuna hali fulani unaiona kabisa hii ya leo sio ya kawaida. Na tukaona watoto wake hapo wanashuka wanaendea ndani, lakini watu wengine walibaki nyuma, lakini wale wa nyuma ndo tukabidi, jamani vipi kwema? Wakasema hapana, sio kwema. Jirani yenu hapa hatupo naye. Ndo tunapata taarifa zake kwamba amefariki.
Pole sana.
Asante.
Na ulikuwa ukifahamiana naye kwa namna gani? Labda ulikuwa unamuona hapa ukifanya biashara zako, au ulikuwa unamuona kwenye kazi zake ambazo zilikuwa zinarushwa na television mbalimbali?
Nilikuwa nafahamiana naye kama hivyo kwenye kazi zake namuona, na nilikuwa sijai kumuona live, lakini baada ya kuhamia hapa ndo nimeanza kumuona live. Lakini moja kumuona live pia alikuwa mteja wangu, alikuwa mteja wangu mzuri sana. Unajua mtu anapokuwa star mkubwa, kukusupport mtu kama wewe mjasiriamali mdogo mdogo inakuwa ngumu sana. Hapo wengine wana majivuno, lakini kwa kweli kwa upande wa Tessa au Mama Grace alikuwa hana majivuno kwa kweli. Tumeishi naye vizuri, alikuwa atupita, amenisupport sana kwenye kazi zangu, yani alikuwa mteja wangu. Kiukweli nimeumizwa na hili.
Kwa mara ya kwanza unamuona na kuzungumza naye, ulimuona kwa mara ya kwanza wapi dadake?
Ni hapo tu, maana tunaishi majirani. Hapo wakati mimi natoka nje naenda dukani nikutana naye pale nje.
Na alikuwa ni jirani wa namna gani?
Jirani mwema tu, sasa hivi kama alikuwa anaishi yani aishi ustaa. Anaishi kama watu wengine tu kawaida.
Na kama ushawahi kubahatika kuzungumza naye, mshawahi kukaa na mazungumzo yenu yalikuwaje?
Hamna, ni zaidi tu ya salamu.
Salama. Na labda jirani yako aliacha watoto wangapi, kama ulikuwa unafahamu watoto wake walikuwa wanaishi hapa?
Kwa mimi nawafahamu ni wawili.
Ndio.
Ndo nawajua.
Pole sana.
Asante.
Hao ni majirani wameweza kuzungumza vile ambavyo walikuwa wanamjua jirani yao kabla ya kufariki. Asante. Bado tuko hapa msibani na uzuri nimekutana na Suzy Bale, lakini pia nimekutana na meneja wake na Suzy Bale. Wapo msibani, wamekuja kuwafariji wafiwa. Suzy, habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole sana kwa msiba.
Msiba wa kwetu wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Meneja, pole sana.
Asante sana, pigo kubwa, unajua.
Labda Suzy, marehemu ulikuwa ukimfahamu kwa namna gani?
Marehemu nilikuwa namjua kabla hata sijakuwa Suzy Bale Malkia wa Uswazi. Nilikuwa napenda sana kumfuatilia huyu mama kwenye mitandao. Nilikuwa napenda sana kumwangalia kwenye TV. Mama ni mtu ambaye mpambanaji, mama ambaye hata movie zake kusema kweli nilikuwa nazipenda sana. Nikimuona huwa kuna kitu nafarijika kwenye kichwa changu, pia napata mafunzo kupitia kwake.
Ilipokuja taarifa ya msiba ulifanya nini?
Kwanza nilishtuka nikasema siamini, sio kweli.
Na nini kilifuata baada ya kustuka na kutokuamini kwako?
Kilichofuata meneja wangu ndo alinipigia, baada hapo akanipitia nyumbani, ndo tukaja hapa kwenye msiba.
Kipi kizuri ambacho ameshawahi kufanya marehemu kwako itakubaki kama alama na kuendelea kumkumbuka kwenye maisha yako?
Marehemu kitu alichokifanya kusema kweli, mpenzi wa Mungu, hana skendo mbaya. Hicho kitu ambacho hata mimi kinanifariji na mimi pia inabidi nifuate nyayo kama hizo. Ambaye alikuwa ni mtu wa watu, hana mambo mengi, mcheshi.
Yaani kwamba na pia huu msiba jamani ni wa kwetu wote. Kwa hiyo kuna watu wengine sidhani kama hawajasikia, ila kuna watu wengine wanakuwa sijawaelewa sasa si binadamu, ila vitu kama hivyo wanakuwa wanaviweka sana nyuma kuliko sherehe.
Yaani kwa maana watu wazito kutokea kwenye misiba.
Yes.
Neno lako ni lipi katika watu wa namna hiyo wanaochagua misiba na kuwa wana uzito kufika kwa fariji wafiwa?
Nasemaje kwamba sisi tunapotea kwa sababu hili jambo sio la mmoja tu, hili jambo linazunguka. Akitoka upande huyu atakuja kwa upande mwingine. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tupendane kiwa kama wasanii, sio msanii mkubwa au msanii mdogo. Kwa hiyo unaona mwenzako anapata matatizo, tuwe wamoja kukimbiliana na kusaidiana. Kutokana na haya tu ni maisha, pua zetu zimeinamia chini.
Meneja, neno lako ni lipi kwa sababu ya msiba huu mzito ambao umetukuta?
Kikubwa unaambiwa msiba ni moja ya wake up call kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye aliyotuumba. Umeona? Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba tumkumbuke Mwenyezi Mungu, tumrudie Mungu na pia tupendane, tushikamane kwa sababu hakuna mtu ambaye anaijua kesho yake. Kwa sababu msiba kama hivi, na pia tukiangalia watu wengi kipindi hiki mwisho wa mwaka huu tumepoteza watu wengi ambao tunawapenda. Umeona? Na pia kuhudhuria eneo husika kama hivi la msibani at least inatia moyo kwa watu wengine. Na pigo pia ni kubwa sana kwetu sisi wasanii na waongozaji wa swala zima la sanaa za uigizaji. Kiuhalisia ni pigo ambalo nashindwa hata kuelezea yani. Yaani hapa nilipo siamini kwamba dada yangu ametoka. Unajua nimepata taarifa, nilikuwa siamini, nilihisi kwamba watu mtandao tu wanatania. So nikajaribu kupigia simu watu wawili watatu kuconfirm hiki kitu. Kikweli yani siwezi, sijui nielezee vipi. Still bado nashindwa kuelewa, nashindwa kuamini, lakini all and all kwamba ndo mipango ya Mungu. Yeah.
Pole sana. Labda kama ulipata bahati ya kuonana naye marehemu siku za mwishoni mwishoni, kuna chochote mliongea?
Kiuhalisia kiukweli kitu ndio maana nimesema nimeshindwa kuamini, na pia ni maumivu sana makubwa kwangu. Marehemu nakumbuka mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa mwaka 2012, can you imagine? Kwa sababu nakumbuka tulienda kuzindua filamu Mbeya na Iringa, Waiting Soul ilikuwa. Lakini ni mtu ambaye ni mtu peace, na kutokana na mimi tu zile safari zangu za kuingia na kutoka, sio kila siku tunapenda kuonana, lakini ni mtu ambaye mkarimu, kipindi tunaonana tunafahamiana, ni mtu kama anti yangu, kama dada yangu, kwa hiyo ni kama familia. So ni hayo, sijabahatika kuonana naye kipindi hiki kifupi hapo.
Kuna kitu gani ambacho kinatakiwa tukiishi maisha ambayo alishawahi kuyaishi marehemu enzi za uhai wake ili kuweza kuweka kama alama, lakini pia ameacha kumbukumbu kwetu?
Umaarufu upo, umeona umaarufu upo, lakini pia tunatakiwa tuishi. Umeshanielewa, ndio kitu ambacho kikubwa sana cha kujifunza kutokea kwake, kutokana alikuwa ni mtu maarufu, lakini alikuwa anaishi maisha ya kawaida sana. Sio mtu mwenye majigambo, sio mtu mwenye kuwavimbia watu. Umeona, ni mtu ambaye anaishi very humble. Amekufa na umaarufu wake, ametangulia na umaarufu wake. Kwa hiyo cha kusema kikubwa ni kumtanguliza Mungu mbele, kwa sababu kesho yetu hatuijui.
Pole sana.
Asante sana.
Neno lako la mwisho Suzy Bale.
Ningesema kwa taarifa, maana kuna wengine hawajui. Kwa hiyo tumesikia kwamba mazishi yatakuwa Jumatatu. Kwa hiyo tunaojua tungependa pia tutawasiliana na wenzetu, tutawapa taarifa hapa na pale kwamba Jumatatu ndio mazishi. Pia ningependa kuwapa neno la mwisho jamani. Tunaposikia kitu kama hicho, sababu kuna sisi wanawake tunakuwa sana wazito mpaka mtu afanye mambo yake mengine mengine, aji nini aji nini. Huu ni msiba.
Asante.
Asante.